Naam, Isaya Benson Mwakilembe
Wagara.
Wagara, ndugu yangu, huku tupo
Eh.
kama tupo. Kuna mdau wetu mmoja ile swali maana ndugu dada yetu Wagara mwenyewe sasa
Eh.
mwenye jina hilo la Wagara ambao maana yake ni furaha,
Mm.
alisema kwamba yani huko aliko yeye, huko aliko huko ugaibuni huko
Eh.
hawakuli wala hawakunywi, yani kama peponi.
Mm.
Sasa ulivyojibu lile swali,
Eh.
mimi nilivyokuuliza kwani peponi wanakula, ukaniambia hawali,
Eh.
wanakunywa, ukaniambia hawanywi.
Mm.
Nikakuuliza kwani wewe peponi umefika,
Eh.
ulijibuje?
Ha? Mimi nilikwambia mimi siko peponi. Wewe uliniuliza kwani uko peponi mnakula? Na nikakwambia unaniuliza kwani mimi niko peponi?
Sasa ulivyosema mnapata miili mipya,
Eh, yuko maandiko yanasema.
ni maandiko.
Eh.
Basi ndugu yetu Yusufu kutoka Kenya
Eh.
anataka majibu mapya, lakini pia ndugu yetu mwingine Ali naye kutoka Kenya
Eh. Eh.
anasema ndugu yetu Mwakilembe bado tunataka majibu mengine, inakuwaje? Majibu mengine. Mwakilembe, mimi ni kusalimu bwana katika ukuu wa Mwafrika, na ndugu yetu Honest pale Kariakoo Dar es Salaam anakusalimia sana.
Eh. Asante sana.
Sijajua ndugu yetu na ndugu yetu mmoja tu Abu Fatuma, yeye yuko Morogoro.
Eh.
Ni mbabe wa kivita huyu, ni mzalendo pia wa Afrika, naye anakusalimia sana ndugu yangu.
Eh. Nawashukuru sana.
Sasa ulikuwa unasemaje?
Suruvokini ni nani?
Ni Armageddon, Surovikin ni AKA Armageddon. AKA Armageddon maana kwamba ni jina ambalo alipewa yeye na baadhi ya wafuasi, kama vile Yesu alipoitwa Yesu, aliitwa Yesu, aliitwa Kristo.
Eh. Eh.
Kama vile Yesu alivyoitwa Kristo, kwa sababu Kristo ile kwamba Jesus Christ, ile Kristus sio jina lake yeye, ile alipewa na wafuasi wake kwamba huyu ni mpakwa mafuta, maana Kristus ni mpakwa mafuta.
Eh. Eh.
Sasa kwa sababu ya kazi kubwa ambayo aliifanya Surovikin huko nchini Syria, pale ambapo Urusi alipopeleka vikosi vyake, nadhani kwa mwaka 2000 na ngapi, 2014 15 ndio Urusi ameweza kumsaidia rasmi Syria, lakini mtanange wa kumuondoa ile kampeni ya He Must Go, He Must Go, kampeni ambayo walianzisha manyang'au ya kumuondoa Ali Asadi madarakani ilianza mwaka 2009, kabla hata mapinduzi ya kumuondoa madarakani Muammar Colonel Gaddafi.
Yeah. Eh. Yeah. Mhm.
Syria walikuwa washakinukisha mapinduzi wingu jeusi katika ulimwengu wa Kiislamu.
Eh.
Sasa huyu bwana alipopewa kazi ya kusimamia operation maalum huko nchini Syria, nakumbuka pia Wegner Mwakilembe waliingia Syria mwaka 2015.
Eh.
Wagner na wanamiliki migodi huko, wanamiliki biashara kadha wa kadha Wagner hapo Syria. Sasa aliyekuwa anawasimamia hawa na operation yote, mambo yote, alikuwa ni huyu mwamba Surovikin ama Armageddon.
Eh.
Kwa taarifa za Isaya Benson Mwakilembe, ulisema wazi kwamba Armageddon ni vita vikubwa ambavyo tutaweza kupigana hapo baadaye, vita vikubwa sana ambavyo vitapigana hapo baadaye, ambavyo kila mtu atashiriki.
Eh. Yeah.
Mpaka mimi nitashiriki, lakini kama mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, hivyo vita kuu ambavyo vinakuja vya mwisho wa dunia ambavyo ni Armageddon, mimi sitashiriki.
Yeah.
Uliniambia kila mtu atashiriki, kila nchi itakuwa iko vitani, mimi sitashiriki kwa sababu nitakuwa nafanya nachambua kinachoendelea katika vita hivyo vya Armageddon.
Kwa hiyo wewe umesoma kwenye hiyo vita ya Armageddon, umetaka ukae, utakuwa mchambuzi, unachambua.
Kwa sababu umeniambia kwa taarifa zako wewe na vitabu vya Mwenyezi Mungu, hivyo vitabu vya dini hivyo, kwamba vita Armageddon ni vita kuu, vitakuwa ni vita vikubwa ambavyo mtu pekee ambaye atakuwa na uwezo wa kuvisimamisha sio Vladimir Putin, sio Sleeping Biden ama Trump ama nani, ni Yesu mwenyewe ndiye atakuja kusimamisha hivyo vita.
Eh. Yeah. Eh. Eh. Eh.
Sawa?
Ndio, ndio.
Ukasema kila nchi itashiriki hivyo vita, kila nchi, kutakuwa na vita kila kona ya dunia.
Yeah.
Nikasema mimi Mpoki Buyah Kamina Mwandagasya, hivyo vita sitashiriki, nitakuwa nachambua hivyo vita hiyo baadaye.
Eh. Yeah.
Mimi hapa.
Sasa Armageddon huyu Mwakilembe ni kamanda, ni general mmoja wa majenerali wa Vladimir Putin ambaye amewanyoosha sana wazungu hapo Syria.
Sasa Ehe. Sawa.
Na ni mtu ambaye anaaminika mno na Vladimir Putin. Ameaminika mno. Na ni mzalendo ambaye amefanya kazi kubwa sana sana ya Vladimir Putin. Lakini pia vile vile kwa sababu anawafahamu vizuri Wagner. Kwa sababu kuna wana uhusiano na Wagner. Huyu mwamba ambaye ni Armageddon alipewa kazi mwishoni mwishoni sana ya kwenda kusimamia ama kumsaidia Prigozhin na Wagner yake amalizia operation yake vizuri huko Bahamuti, katika moja ya mapambano ambayo yamemwaga damu sana. Bahamuti damu yake imemwagika sana. Watu kama 600,000 hivi pale wamelala chini, 600,000. Umeona? Sasa huyu bwana alikuwa kule. Sasa taarifa za mwanzo za kijasusi kutoka huko Urusi inadai kwamba Surovikin alikuwa anafahamu mipango ya Prigozhin kwenda kufanya mechi maandamano kuelekea Moscow. Alikuwa anafahamu. Nyie meta uasi ama mapinduzi, alikuwa anafahamu. Kuna mpango wote ambao alipanga Prigozhin, Surovikin alikuwa anafahamu.
Ndio.
Alikuwa anajua. Kwa nini hakuiambia serikali yake kama kweli yeye ni mzalendo? Kwa nini alikaa kimya?
Aha.
Tumeelewa? Sasa hiyo ndio ikaja hapo, kwa nini umekaa kimya? Kama ulikuwa unajua una taarifa zote kutoka kwa Prigozhin kwamba ataandamana hivi, kwa nini ulikaa kimya na wewe ndio tulikupa kazi ya kusimamia Wagner? Maanake umetuangusha. Maanake umetuangusha. Kama umetuangusha kuja hapa. Kama umetuangusha kuja hapa. Wakamchukua wakamficha. Wakamficha kwa pani huko, wakamficha. Sasa taarifa moja ya blog kubwa ya Urusi, mabloga huko Urusi ya Military nadhani Academy ya bloggers za huko Urusi ikatangaza Jumamosi kama tatu zimepita nyuma, mwezi wa sita, Jumamosi ya tatu mwezi wa sita wakatangaza kwamba Surovikin, yani ile siku ya tarehe 24 mwezi wa sita, sawa, siku mapinduzi ile, mnavyoita yenyewe mapinduzi, ndio siku ambayo Surovikin Jumamosi yake alikamatwa kwa ndani. Umeelewa? Akafichwa. Umeona? Sasa ule ukimya kwamba yuko wapi, yuko wapi, yuko wapi, ikasemekana kwamba yeye mwenyewe pia amehusika na hayo maasi. Amehusika, ndiko na kwa akawa anahojiwa ndani. Baadaye baada ya taarifa kusambaa huku ulimwenguni, mtoto wake wa kike wa kike akajitokeza kama baba yangu yuko salama, baba yangu yupo anaendelea na kazi kama kawaida. Tukajiuliza kwa nini mtoto wake wa kike aje azungumze kwa niaba ya baba yake? Kwa nini ni mwanajeshi?
Hapana.
Kwa nini mwanajeshi? Dmitry Peskov, msemaji wa ikulu ya Urusi, alipoulizwa akasema yeye anazungumza kile ambacho ameambiwa azungumze. Vile ambavyo hajaambiwa azungumze hawezi kuzungumza.
Ndio.
Dmitry Peskov aliongea hivyo. Umeona? Lakini baadaye kidogo sasa taarifa zikaja kwamba Surovikin kwenye kikao, kuna kikao cha usalama wa taifa kilifanyika nchini Urusi, sawa? Kwenye kamati ya usalama, kikao kubwa cha Urusi, Vladimir Putin, wakina Dmitry Medvedev hawa na wengine wote waandamizi wa Shoigu, Wizara ya Ulinzi ya Urusi ilikaa kikao siku chache baada ya Prigozhin kuamsha amsha pale Moscow, sawa? Kwenye kikao kile Surovikin alikuwepo.
Okay.
Alikuwepo, sawa. Lakini wanasema ili usiku ule wa kikao kile Surovikin alikuwa amelewa.
Oh.
Sasa kipindi anaambia anatoa maoni yake, alikutwa amelewa, anaongea mlevi, yani kalewa. Sasa Mwakilembe, sijajua kama ni propaganda za magharibi ama ni nini kilichomkuta ndugu yetu Surovikin mpaka kaamua kwenda kumwagilia moyo, akalewa. Sasa Mwakilembe wakagundua amelewa. Sasa huenda kumbe alikuwa amelewa, pengine alikuwa anajua taarifa kwamba atakamatwa. Huenda alikuwa amelewa kwa sababu alifahamu kwamba yeye Wagner anahusika, ameisaliti serikali yake, kwa naye ni msaliti, kwa sababu kauli aliyoizungumza Vladimir Putin hiyo asubuhi ya tarehe 24 alisema kwamba wasaliti wote watashughulikiwa ipasavyo. Siku mbili mbele kikao kikakaa, wizara ya ulinzi ikakaa kikao, wakati mzee alikutwa amelewa. Ndio mwanzo wa kwanza yeye kuhojiwa kwamba kama alikuwa anafahamu mchakato mzima wote uliopangwa na Prigozhin, kiongozi wa Wagner, kwa nini hakuitaarifu wizara ya ulinzi? Sasa tunajiuliza, Yani afahamu yeye kama yani ni kwamba unajua pengine labda huyu kamanda anasema kwamba sababu Prigozhin afu by the way Mwakilembe, Prigozhin kumuongoza Prigozhin sio kazi ndogo.
Kwa nini?
Hata kumtaarifu tu kwamba mzee acha bwana hii, mzee acha bwana, sio kazi ndogo, sababu Prigozhin alikuwa amsikilizi mtu yoyote yule, amsikilizi Putin, amsikilizi Shoigu, amsikilizi mtu yoyote yule. Na akasema ile siku kwamba sijisalimishi kwa mtu yoyote yule, sijisalimishi kwako wewe Shoigu, sijisalimishi kwako wewe Vladimir Putin, sijisalimishi kwa mtu yoyote yule. Basi akaondoka zake. Mimi nikasema hiyo ni jeuri ya Kiyahudi. Ni jeuri ya nini? Ya Kiyahudi, kwamba anafahamu yeye ni Myahudi, kwa hiyo hamna mtu anaweza akamfanya kitu chochote kile. Na ni kweli. Ni kweli. Sasa hivi amepokonywa karibia kila kitu, silaha zao zimepokonywa, wanajeshi wa Wagner wako tena Ukraine, ila isipokuwa wameingizwa kwenye jeshi la Urusi wengine, lakini kambi kubwa za Wagner ziko nchini Belarusi, na bado Wagner wanaendelea kufanya kazi zao kama kawaida huko ulimwenguni kwingine, lakini kule Ukraine Wagner bado hawapo.
Bera.
Na ile tarehe 5 mwezi wa 8 kwamba wangeenda vitani wangeshiriki, bado hiyo issue bado haipo, hatuna uhakika wote ule. Mwakilembe, mimi nikushukuru bwana.
Kwa hiyo umeniambia kuwa kwenye hiyo vita ya Armageddon ni wewe hautapigana, umegoma kupigana.
Hapa kulingana na simulizi zenu, vitabu vitakatifu, sawa, Biblia, sijajua upande wa Qur'ani kama imezungumzia hivyo vita. Ndugu zetu wakina Ali hapa kutoka Kenya na Yusufu wanatusaidia kama vita vya Armageddon ni vita kuu vya mwisho wa dunia. Kwenye Qur'ani vipo, sawa. Sasa kama vita hivyo vitapiganwa, dunia nzima itapigana, kila nchi itapigana, tutapigana wote, tutapigana wote. Mimi peke yangu sitakuwepo katika hivyo vita, kwa sababu mimi nitakuwa na kazi kubwa ya kuchambua hivyo vita.
Haya bwana. Basi Yusufu aje hapa atuambie na yeye.
Yusufu yupo Kenya, atatuambia imekuwaje. Hata Abu Fatuma kutoka Morogoro, ndugu yetu yule, naye atatuambia imekuwaje. Yaani je, Qur'ani imezungumzia hivyo vita vya mwisho ambao vita hivyo kila mtu atapigana?
Sawa sawa sawa, utanisaidia kumuuliza na Santiago huko Bukoba Katoro, je, yeye naye atakaa anasikiliza uchambuzi au ataenda kupigana?
Oho, basi bwana, basi Mwakilembe, Santiago amechukia sana. Amechukia sana Prigozhin kwa nje ya ulingo. Amechukia sana kwa hayuko sawa kabisa, hayuko sawa sana, amechukia sana. Nimeongea naye jana. Mwakilembe, huku ni amani amani kama asemavyo Santiago. Ya Mungu ni mengi.